Bado. MCHOME MAPOVU, Mr VAR, Young Africans ya Mwalimu Sidi imejipata.
Naam, naam. Yanga ilijipata since engineer anaingia madarakani. Yanga ilijipata. Sema hapa katikati Shabani aliingilia, we Shabani, we Shabani.
Shabani ni nani?
Shabani aliingilia kati.
Mchome, Shabani ni nani?
Baada ya kuingilia kati akaanza kuwapulizia, we Shabani, we Shabani. Watoto wakaenda kwa mchungaji. Mimi kuna wasiwasi Kibwana atakuwa ameenda kwa mchungaji kimya kimya.
Kwa nini Mchome?
Picha zake tuzitavuja, ni swala la muda. Oya, Kibwana anakichafua vibaya mno. Yaani Kibwana najiuliza, Master Gamondi aliona nini kwa Kibwana hadi akawa anamweka benchi? Yaani ni mchezaji aliyekamilika na assist, anakaba na ni mfupi, anapiga vichwa, ni bahati.
Kwa hiyo kazini kwa Israeli Mwenda na Atura ya Ukwasi kuna kazi sana.
Kazi zipo za kutosha, tena wana homework na wana maswali mengi ya kumjibu Kibwana. Yaani this time Sidi Ramovic ukimwambia nipange, anakwambia nionyeshe. Nipange nionyeshe, ndo hicho. Kibwana kapewa nafasi, ameonyesha kiwango kikubwa. Mimi kama Mtanzania najivunia mchezaji wa Kitanzania akifanya vizuri. Kibwana anaonyesha performance kubwa. Sisi kama Watanzania inabidi tushukuru kuwa na mchezaji kama yule Tanzania.
Lakini nyie mlitoka wazi mkasema yule kocha afiki Krismasi, akifika Pasaka atoboi, hana mbinu. Umeona hivi sasa anawakaribia.
Sidi Ramovic ukimwangalia tu anakaa kwenye benchi, unamwona yule ni kocha. Unajua iko hivi, engineer ni mtu wa mpira, hawezi kumwajiri kocha ambaye hajui majukumu yake. Sidi Ramovic ilikuwa ni swala la muda tu kuzoeana wachezaji, kuzoeana lugha. Unajua mpira una lugha yake. Akifanya hivi muelewe anamaanisha nini, akifanya zile hivi muelewe anamaanisha nini, kwa swala la muda tu. This time unaona timu inaelewana hapa. Kila mmoja mwananchi anaondoka anajiuliza amsifie nani. Bacca top scorer, Dube top scorer.
Mchome. Afu hapo kwa Bacca wanasema watu Bacca na Mukwala mwenye timing nzuri ya kufunga ni Bacca.
So Bacca na Mukwala, mchukue Ahoua, toa penalti. Mchukue Bacca mweke pale, mchukue Mutale, mwingine mwenye goli nyingi nani?
Tiba na nini?
Ateba, toa penalti.
Tano.
Afu muone top scorer nani? Ateba si tano tatu za penalti. Ahoua ana penalti ngapi? We mwacheni Bacca. Bacca kiukweli anakoelekea. Anakoelekea. Bacca anakuja kuwa top scorer. Yaani uzuri wa Yanga hadi beki anakuwa na top scorer.
Kwa hiyo Mchome anataka kusema pale kwenye top scorer Bacca ni bora kuliko akina Mukwala.
Ana goli, mpira ni numbers, numbers not lying. Umeelewa? Ukiona beki ana goli nyingi kwenye timu, ujue ni beki bora. Na kizuri zaidi Bacca ni mzawa. Mimi wazawa nawapenda sana wakifanya vizuri na ninajivunia. Na ndio maana hata kwenye timu yangu napigania wazawa wapate nafasi nzuri ili angalau timu ya taifa na sisi tu tuna kikosi kipana. Jambo la kumshukuru Mungu.
Farid Mussa Maliki umemuona?
Faridi Musa nimemwona ametoka kwenye majeraha, anarudi kidogo kidogo, atarudi, ni swala la muda. Yanga timu ipo.
Simba Sports Club alama zake 34, Young Africans 33. Mlisema ubaya ubwela, mnaona ubaya ubwela ukiendelea kumuongoza Young Africans hatimaye kuchukua ubingwa
Yaani kuna ile letu amshike huyo atoki mtu. Yaani hapa Simba naomba tupe salamu. Jamani chama langu, msije mkafanya makosa hata ya sare. Huyu kocha yuko serious. Ana mabeki wanafunga, ana viungo wanafunga. Kuna yule mtoto tunamuita Mr. Wydad. Clement Mzize ndo mchezaji ambaye Tanzania yuko fiti kuliko wachezaji wote.
Tanzania.
Ligi ya NBC, Clement Mzize ndo mchezaji yuko fiti. Mwangushe anainuka, mwangushe anainuka, mwangushe anainuka. Kiukweli Tanzania this time tuna vipaji vingi. Clement Mzize ule pale. Sasa amefungua leo, utaona. Muda sio mrefu naye anapiga hat-trick. Mbio za ubingwa bado ziko wazi, atakayejipanga vizuri ndo anayeshinda. Mimi Simba naikubali.
Dube anayeombewa, Dube aliyeombewa hivi sasa naye ana goli 4. Pengine unaweza kumweka kwenye mbio za ubingwa.
Jumlisha na assist. Dube ni complete striker. Ni aina ya forward ambaye ana uhakika. Umeelewa? Ana uhakika kwamba kila mechi anakuofa, asipofunga atatoa assist. Ndio aina ya maforward ambao Tanzania tunawahitaji, kwamba ni forward asipofunga anachangia goli. Dube yule mchungaji yule amefanya kazi kubwa sana kumuondoa ile imani ya kukosa, kumwekea imani ya kufunga, sio kazi rahisi. Yaani mimi ningekuwa na mamlaka ningeanzisha hata mchango wa kumchangia ule mchungaji. Analeta furaha this time Jangwani. Unaona watu wanaimba Dube, Dube, Dube. Na Kibwana kuna uwezekano ameenda kwa mchungaji kimya kimya, watu wanamuimba hapo.
Au kuna uwezekano timu nzima ilienda hawasemi.
Kimya kimya.
Ai, Yanga imeibuka faster.
Rotation.
Msheri katulia, huyu ndo golikipa namba 2. Tangu enzi hizo Yanga, Msheri tangu amesajiliwa kwa golikipa namba 2. Ni golikipa mzuri. Komeni alipoteza tu kujiamini, alikuwa ni ana pressure, akafunga magoli haeleweki eleweki, magoli ya uganga.
Lakini umemsikia mchambuzi Ambokile anasema Young Africans kama wanamtaka kipa mzao wamchukue Aishi, ana experience.
Aishi Manula ni golikipa mzuri sana. I swear to God, Simba tunamweka benchi kwa sababu binafsi, kwa sababu Kamara naye anafungwa.
Kwa hiyo Kamara na Manula pengine bora ni Manula.
Manula ni mzuri kwa sababu Kamara ana mechi chache lakini ana magoli mengi karuhusu. Aishi Manula kuwa na clean sheet kibao. Ashachukua tuzo ngapi za golikipa bora Aishi Manula? Huwezi kumlinganisha Aishi Manula na Kamara. Sema shida, Aishi Manula anaongea Kiswahili.
Kwa hiyo shida lugha.
Mtoto wa Morogoro anaongea Kiswahili, angekuwa anaongea Kifaransa yule, angekuwa anaongea Kiingereza, yani hajui Kiswahili, hakuna mtu wa kumweka benchi. Tuna kaushamba fulani. Wewe angalia jana kakiwasha Ladack Chasambi, tuzo ya man of the match kapewa Ahoua, lugha.
Na huo ni ushamba pia kwani.
Ndio unaweza kusema ni hivyo, lakini amecheza vizuri.
Rotation ya Mwalimu Sid ni kama inamkataa Clatous Chota Chama. Unalionaje?
Chama tuliambiwa kwenye taarifa ya mwisho ni majeraha. Nadhani ni swala la muda. Sidi Ramovic abagui mchezaji. Unaona leo kabisa Shehani kaingia, wanaingiza wachezaji wote. Anafanya rotation ya wachezaji. Lengo ni kutengeneza timu pana, huyu akiumia huyu anacheza. Na hisi ndo malengo yake.
Kwa kumalizia malizia, tumalize na ile kauli ya Ahmed Ally anasema wana Simba tusimame kwa pamoja kumboost Joshua Budo Mutale. Na nukuu hapa, ili arudi kwenye ubora wake. Upo katika hili msimame pamoja.
Joshua Mutale hata wamweke kwenye chaji wiki nzima, wamchajishe.
MCHOME. SGR hiyo.
SGR ile labda umeme umeisha, waiweke kwenye chaji mwezi mzima, wamchaji, hamna mtu.
Kwa hiyo Mutale atoke.
Brother, mchezaji anaonesha mechi ya kwanza ya pili ana kitu. Unaona jana Elia Mpanzu tachi zake ameonesha ni barua aliyechangamka. Sio, unanielewa?
Yaani Kibisawala wanasema ndio anaweza kawa winga bora kuwahi kutokea Simba Sport, tunasema ni Balua. Kama kinaoku yule.
Mimi kwangu nikimwangalia na barua naona ni ndo wale wale viwango vyao vipishani sana. Lakini Joshua Mutale kafeli, hatuna muda wa kuvumilia. Ligi zinaendelea, hakuna mapumziko. Kwa ni swala la kuamini kwamba Mutale kafeli, tutafute wachezaji.
Wengine.
Swala la kuamini Ateba kafeli, tutafute striker.
Ubaya ubwela hajafeli Mukwala.
Mukwala anaenda na move, Mukwala anatenda na move. Nisikilize, striker mzuri ni yule ambaye afungi magoli, ategemei penalti wala faulo. Kampa tena kafunga. Unaona Prince Dube magoli anaofunga. Hamna faulo, hamna nini, anampa anafungua. Wala ndio forward wa kisasa wanahitaji viwawe vile. We forward unasubiria faulo. Forward unasubiria penalti, haiwezekani. Piga chini, tafuta mwingine.
Mr. VAR tukushukuru.
Asante sana mwandishi.